Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo linasema ndoa. Ndoa. Haleluya. Haleluya. Naona watu wanafurahi.
Amen.
Ndoa ni nini? Ndoa ni nini? Ukimnyanyua mtu hapa niambie ndoa ni nini? Haleluya. Haleluya. Mbona mmepoa? Haleluya. Ndoa ni nini? Sawa. Ndoa ni utawala wa watu wawili wasio wakamilifu. Ni utawala wa watu wawili wasio wakamilifu wanaoingia kwenye agano la mahusiano. Haleluya. Ndoa ni utawala wa watu wawili wasio wakamilifu wanaoingia kwenye agano la mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuangalie ndoa mbili ambazo tunazihesabu ni kamili. Kwa nini hizi ndoa za kwetu tunasema sio kamili? Kwa nini hizi ndoa za kwetu tunasema sio kamili, au ndoa za wanadamu sio kamili? Ndoa za wanadamu ni njema na zenye afya. Haleluya. Ndoa za wanadamu ni njema, ni nzuri na zenye afya. Ndoa zilizokuwa kamili ni mbili tu. Ndoa zilizokuwa kamili ni mbili. Ya kwanza ni Yesu na kanisa. Yesu na kanisa ndiyo ndoa iliyokuwa kamili. Ya pili ni Hawa, Adam na Hawa au Adam na Eva, ndio ndoa zilizokuwa kamili na zenyewe zilikuwa kamili kabla hawajaasi. Walivyoasi, ina maana hapo tena hiyo kuna maelezo mengine. Kabla hawajatenda ile dhambi, ule uovu. Haleluya. Haleluya. Amen. Sawa. Ndoa nyingi ziliingia na dosari kutokana na anguko. Ndoa nyingi ziliingia na dosari kutokana na anguko. Tukienda namba moja, unaweza kuandika hiyo. Ndoa nyingi ziliingia na dosari kutokana na anguko. Hakuna watu waliokamilika, hakuna mkamilifu, hayupo, ni Bwana Yesu peke yake. Lakini sisi wote tuna mapungufu, hatuko kamili. Namba mbili, ndoa zetu ni nzuri na zenye afya kama nilivyosema mwanzo. Hello? Naomba mtumishi unisomee Mwanzo 1, namaanisha sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27.
Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Amen.
Haleluya. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu aliumba uumbaji. Aliumba uumbaji wa watu wawili. Haleluya. Halo. Mungu aliumba uumbaji wa watu wawili, aliumba Adam na Eva. Lakini pale anaelezewa mwanaume kwanza ndio alianza kuumbwa, ambao ni Adam. Lakini kumbe mwanamke alikuwa ndani ya Adam. Ndani ya Adam ndio mwanamke alikuwa ndani ya Adam. Sasa tukiona hapa, tukienda kwenye ya pili, sura ya pili. Mtumishi, naomba unisomee sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 mpaka 23. Ya kwanza nilisema sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27, Mungu anaumba uumbaji. Aliweka uumbaji katika Adam, lakini kwenye Kwa mtu ambaye hajaelewa, amesoma tu Biblia hivi haraka haraka, anaweza akasema Mungu alimuumba Adam peke yake, lakini wote wawili walikuwepo. Mwanaume alikuwepo, mwanamke alikuwa ndani ya mwanaume. Tusome sura ya pili.
Amina. Sura ya pili kuanzia mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaona hapo sasa ndio mwanamke anaanza kuonekanika. Tunaona sasa Mungu anaanza kumtoa mwanamke ndani ya Adamu, ndio anatoka nje sasa, ambao ni Eva. Halo, tunaelewana? Halo, ndiyo mwanamke anaanza kutambulika sasa kwenye kutoka kwa Adamu. Haleluya! Twende tuone kwa nini shetani anachukia ndoa. Kwa nini shetani huwa anachukia ndoa? Kwa nini shetani huwa anapiga sana ndoa? Kwa nini shetani huwa anaingia kwenye ndoa za watu, anapiga sana, hapendezwi na hizi ndoa? Haleluya, haleluya. Tunaweza kuona sababu ya kwanza, shetani anachukia ndoa kwa sababu wawili hawa wanaonekanika ni mwili mmoja. Wawili hawa wanaonekanika ni mwili mmoja, ndio maana shetani anachukia ndoa. Kumbuka tulipoanza tulisema alianza Adam, lakini Eva alikuwa ndani ya Hawa. Kwa hiyo sasa shetani anaona Hawa wamekuwa kitu kimoja, kutoka katika mwili mmoja hivi, kutoka katika miili miwili, and then katika ile miili miwili kuwa mwili mmoja. Shetani hiyo anaona kwamba ni kitu ambacho anapingana nacho. Ya pili, shetani akiwatizama anaona agano la Mungu. Kitu kilichokuwa kamili ni agano la Mungu. Ndio maana shetani hapendezwi na ndoa. Ndio maana watu wengi wanapambana katika ishu za ndoa. Mtu unaweza kuomba ndoa mpaka ukasema mimi siombi tena, ukakata tamaa. Kasoro Mariana tu, piga fanya mpaka kimeeleweka. Unaweza ukaomba mpaka ukasema mimi basi tena, safari hii naacha tu, Mungu mwenyewe atatenda. Haleluya. Sasa ujue shetani hapendezi na ndoa, kwa sababu ndoa ni mwili mmoja, ni kitu, ni agano la Mungu. Kwa hiyo yeye huchukia, ndio maana sasa huwa anapiga mabinti, watu wengine, watu wazima, watu mbalimbali wanatafuta, lakini hakuna. Shetani anakuwa amezuia, mwenza wako anamweka huku, wewe huku, kila ukijaribu kufanya hivi vitu vinaenda tofauti. Haleluya. Ya tatu, shetani akiwatizama anamwona Mungu mwenyewe. Shetani akiwatizama anamwona Mungu mwenyewe. Ndio maana ile ya kwanza tulisema ndoa iliyokuwa kamili ni ya Yesu na kanisa. Yesu na kanisa. Kanisa ni wewe. Yesu ni bwana harusi, sisi ni mabibi harusi. Kanisa ni mabibi harusi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo shetani lazima achukie hapo, anaona kwamba anamuona Mungu mwenyewe. Sasa watu wengi huwa wanachezea. Kama ukipata ndoa yenye afya, ukipata ndoa iliyonyooka, ukisimama vizuri na Mungu, lazima umuone Mungu. Lakini kukiwa na mapungufu hapo, lazima urekebishe, kwa sababu shetani hataki lile agano la Mungu kati yako wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya nne, Mungu alivyoumba mwanamke alimgawanya mfano wake katika sehemu mbili. Mungu alivyomuumba mwanamke alimgawanya, mwanaume alimgawanya katika sehemu mbili. Mwanamke nadhani hapo sijakosea, katika sehemu mbili. Haleluya, haleluya, halo, tupo.
Lakini Mungu anatuambia ndoa ni kitu kizuri, kwa maana ndoa akitazama, anatazama agano lake, anaona ni shetani, anaona ni Mungu mwenyewe, kwa sababu umekuwa mwili mmoja. Mwili haumaanishi yani mtu kamchukua ukakaa hivi, hiyo kiroho sasa kunakuwa kuna nguvu ya ziada. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani kitu cha kwanza akitaka kupiga lazima apige ndoa kwanza, ili sasa aanze kuvuruga kwingine. Aweze akavuruga kwingine kama akiona baba na mama wako vizuri, wanaomba, wanapiga fire, wanafanyaje, usitegemee akampiga mtoto wako. Lazima wavuruge nyie kwanza, ndiyo ashuke kwa hao watoto. Haleluya, haleluya. Tunaenda kuona pia ya tano, shetani anapoangalia ndoa ya Kikristo anaona mahusiano mazuri kati ya Yesu na kanisa. Shetani akiangalia ndoa ya Kikristo anaona mahusiano mazuri kati ya Yesu na kanisa. Yesu na kanisa. Kanisa ni sisi, Yesu ni bwana harusi. Tunapokuwa na mahusiano mazuri kati yetu na kanisa, lazima Mungu aonekanike, lazima Mungu afanye, atende. Lakini tunapokuwa hatuna mahusiano mazuri na Yesu, huwezi kuwa na kitu. Una mahusiano mazuri na Yesu, kanisa una mahusiano mazuri. Haleluya, haleluya. Kama unakuwa na mahusiano mazuri na bwana harusi, lazima umuone Mungu, lazima uone ukuu wake. Haleluya. Ukikaa sawasawa na Mungu, kama mlokaa kwenye agano, lazima umuone Mungu kwa viwango vya ajabu. Lazima umuone Mungu akikutetea. Mwanaume akitoa laana kwa mwanamke, kwa mke wake, inampata laana. Hilo ni somo lingine. Laana si lazima baba na mama, hata mke anatoa laana, hata mume anatoa laana, inakupata. Ni agano, ni mwili mmoja. Shetani huwa anaangalia hilo anguko sana kwenye kupiga ili aumize watumishi wa Mungu. Sasa hilo ni somo lingine ambalo litakuwa la Jumapili. Linaendelea, ni endelevu. Leo itakuwa kasomo kafupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tujue kufanya mapenzi na Mungu. Lazima tujue kuwa na Mungu karibu. Kufanya mapenzi na Mungu, unafanyaje mapenzi na Mungu? Hello? Hello? Kuna vitu vingine natamani niingie deep, lakini kuna watoto hawezi kuongea ndani zaidi, lakini Mungu mwaminifu. Na mimi tumeelewa. Tukisema mapenzi na Mungu unapokuwa, yani nilisema hata ile siku ya nadhani ni mkesha au Jumapili, sikumbuki. Kwenye sifa unaposifu, naona hata siku moja Zeno alitoa mfano kwamba unafanyaje mapenzi na Mungu. Una mtu anapiga kinanda, kile kinanda kinakuwa sio anapiga, anaona tu kinanda kinapiga ndani, anasikia utofauti. Hebu tuelezee labda aweze kuelewa kidogo. Mtumishi, waelezee ili waweze kujua utamu wa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitoe mfano kidogo, labda anachozungumzia hapa niliwahi kuelezea. Kuna siku nilikuwa hapo napiga kinanda. Sasa katika ule upigaji wa kinanda nikajisikia yani mikono ni kama inaenda yenyewe, alafu ndani ya nafsi yangu nikasikia raha ya ajabu sana, nikasikia kama utukufu fulani umeshuka. Sasa katika kupiga kwangu sikutamani kutoka pale, sikutamani ile nyimbo iishe, sikutamani tena kuachia mtu mwingine hicho kinanda. Yaani niliona kwamba basi mimi hapa ni hapa, yaani sikutaka hata kutoka kwenda nyumbani. Yaani nilisikia raha ya ajabu, nilisikia uwepo wa ajabu. Labda nadhani ndicho anachozungumzia mapenzi ya Mungu. Unakuwa katika mapenzi na Mungu, unazama katika kilindi cha raha ya ajabu. Ndio maana tukikaa katika hali ya roho, anachozungumzia ni kwamba watu wengi hawako katika mapenzi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kilichotokea baada ya pale, kwa sababu ya lile bubujiko kuwa kubwa sana, yaani baada ya ile uwepo kuwa mkubwa, nahisi Mungu sasa akaona huyu mtu ataweza asiondoke humu kanisani, akamtuma nabii wake. Nabii wa Bwana akaniambia, Bwana anasema hajakuita kwa ajili ya kinanda.
Amekuita kwa ajili ya kazi nyingine kabisa, hapo anakupitisha tu. Sasa Bwana alipoleta huyu ujumbe kupitia nabii wake, akanitoa sasa kule rohoni, akanirudisha katika hali ya kawaida, kwa sababu nilikuwa nimeshazama. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Hilo ni somo lingine. Mungu ni mwaminifu. Tunapokuwa katika agano hili, tunapoingia, kwa maana hapo mashahidi wanakuwa watatu. Mashahidi wanakuwa watatu katika hapo tunapoingia. Kabla sijaingia hizo sifa, niseme shetani anachukia kanisa, ndio maana shetani hushambulia kanisa ili kuvuruga mahusiano ya kimungu. Shetani anachukia kanisa, anashambulia kanisa ili kuvuruga mahusiano ya kimungu. Kama shetani anachukia kanisa na anavuruga mahusiano ya kimungu, halo? Halo? Tuende tumwombe Mungu atuweke sawa. Wale ambao ndoa zao zina shida kumwomba Mungu, wale ambao bado hawajaingia katika agano la ndoa, Mungu pia kumuomba, ili Mungu unapoingia katika lile agano, sio kitu kirahisi kwa kuhubiri, kwa kuongea, lakini sio kitu kirahisi kwa sababu adui naye anapambana, shetani naye anapambana, anataka naye aingie humo ili nipigane. Kila mtu anamwona mwenzie mbaya, kila mtu mwenzie anamwona adui. Haleluya. Hiyo ni kwa sababu hataki watu waingie katika agano lake. Haleluya. Halo. Twende tuone sifa za agano la ndoa. Sifa za agano la ndoa. Ya kwanza kuna umilele. Ya kwanza kuna umilele. Umilele. Haleluya. Haleluya. Ya pili inasema ishara. Ishara. Ishara inamaanisha ni pete. Kati yenu wote wawili mnavalishana pete, ndio ishara. Hizo ndio sifa za agano za ndoa. Ya tatu, yapo hai. Ndoa ina uzima, ndio damu ya Yesu yenyewe. Haleluya. Haleluya. Yapo hai, ndoa ina uzima, ndiyo damu ya Yesu yenyewe. Ya nne ni shahidi. Shahidi ni Mungu mwenyewe. Watu watakuja katika ndoa, watu watashuhudia, wachungaji watakuwepo, watu mbalimbali watakuwepo, lakini shahidi wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Hata mtu akikuruka, Mungu anajua kabisa mimi nilikuwa shahidi katika hii ndoa. Hata ukienda kichochoroni umefunga ndoa, Mungu anajua kabisa hapa kulikuwa kuna kitu. Yeye mwenyewe ni shahidi. Haleluya. Haleluya. Leo somo letu nimeamua kulifanya fupi. Sijataka kuonyesha utamu mwingi. Sikujua kama itakuwa fupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijua itakuwa refu sana, lakini naona Mungu ameachilia hapa. Haleluya. Twende tuimbe, tumuombe Mungu sasa. Wale watu ambao wanaotafuta ndoa, waliokuwa kwenye ndoa, ndoa zenye shida, ndoa zenye matatizo, Mungu ashuke sasa, apambane na hizo ndoa zenye matatizo, apambane na hizo ndoa zenye shida, maana shetani